Tazama hapa, wafanyabiashara wamepoteza mamilioni na mamilioni hapa. Yaani mimi kama mfanyabiashara naona nasikitika sana, maanake najua uchungu wa kupoteza biashara yako na maisha yako hapa. Na hii ni mara ya pili sasa. Kongowea imetokea juzi na leo tulifanya harambee kusaidia watu wa Kongowea, sasa umetokea msiba huu. Ni kuomba Mungu, lakini at least tunashukuru kwa hizi fire brigades zilikuja zikafika hapa. Tulipigia KPA, tulipigia hizi fire station nyingine zote, wote wamefika pia tunashukuru. Na unaona wananchi wamejitokeza kusaidia na bado nazidi kusaidia, na tunaona kwa moto naanza kupungua, so tuombe Mungu. Iliyobakia sasa ni kuomba Mungu tusaidie hawa wananchi na tutazame mambo yatakapokuwa kesho. Inshallah mambo yatakwenda uzuri.
Labda mheshimiwa, tueleze kidogo msanga umeanza saa ngapi labda?
Sina hakika, mimi nilipigiwa simu kama 1 hour immediately, nikaanza kupigia hizi fire station na watu wa county hawakuchelewa, watu wa fire station wamefika. Nafikiri hivi sasa tunavyoongea fire station, fire engines za KPA pia ziko njiani. So kwa hali ilivyo hivi sasa ni kuomba Mungu, manake fire engines zote za Mombasa zimefika hapa, wananchi wamejaribu kusaidia, unaona wanasaidia kutoa mali ya watu. Ilhasi ile hali ni mbaya sana. Tuombee Mungu, manake hawa wafanyabiashara maskini wameathirika sana. Na unajua mimi ni mfanyabiashara, nikiona mambo kama haya yananiuma, manake mimi pia nimepoteza mali hivi hivi. So tuombe Mungu. Alhamdulillah hakuna mtu alioumia, hakuna mtu aliochomeka, pia tushukuru. So tuombe Mungu.
Mkasa kuweza kupeana pole kwa watu wote, lakini kutoa kongole kwa the fire. I mean, they came here for a very very fast time. Lazima watu ambao walikuwa hapa wana indicate ya kuwa ni spark ndio ilileta shida hii. So we want the investigative arm kuweza kuconfirm exactly what caused the problem. Sababu wanasema ya kuwa kulikuwa kuna some sort of fuse iliweza kupasuka ndio ikaleta tatizo hili. So I think after that ndio tuweze, lakini right now nashukuru hakuna mtu ameumia, hakuna mtu amepoteza maisha yake. Maduka kadhaa yameweza kupoteza biashara zake, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha ya kuwa tumeweza contain situation.
Labda kuna mikakati yoyote mheshimiwa ambao huenda ukapanga kwa wale ambao wameathirika kwa hili janga?
Bila shaka muhimu sasa hivi ni kuhakikisha ya kuwa tume contain situation. Baada ya hapo tuangalie na hayo mengine.
Kama county au
Kwanza ningependa kuwapa pole walioathirika na mkasa huu wa moto, hasa wafanyabiashara ambao wamepoteza mali yao, lakini pia ni afueni kwamba hatukuwa na majeraha ya watu kuchomeka na nini. Lakini la muhimu pia ningependa kupongeza idara ya uzimamoto kutoka kaunti ya Mombasa, maaskari wa polisi wa Kenya na pia wananchi ambao wamejitokeza kusaidia kudhibiti moto huu. Lakini pale pale pia ningependa kuomba wananchi kwamba mkasa kama huu kidogo atakana tupeane nafasi ndio wale ambao wahusika wakuu waweze kudhibiti moto kama huu. Timu yetu ya fire walipata ripoti ya moto na akawajibika kiasi cha dakika 5 kwa wamefika katika maeneo haya, na saizi tunaweza kutangaza kwamba moto wameudhibiti, ni katika hali ya kumimina tu maji ili pale kusitokee tena madhara mengine baada ya hapo. Lakini sasa kidogo mpaka wananchi pia katika dharura kama hizi waweze pia kuwajibika kwa njia moja ama nyingine. La muhimu zaidi ni kwamba barabara ambazo zinafatwa na hawa maofisa ambao wanahitajika kuzima zile moto ama polisi ambao wanakamata doria, yatakana tupeane nafasi kidogo ili ile uokoaji wa mali ama binadamu iweze kuwa rahisi. Lakini sababu ya wa moto pia kutokea, uchunguzi unafanyika na tutaweza kuwapa ripoti kamili wakati wale jamaa maliza uchunguzi wao.
Labda unaweza tuelezea kisa ambacho kimetokea kuhusiana na chanzo cha moto huo?
Ndio nasema saizi vile tunavyozima moto, maana hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kuna maafisa ambao tayari washaanza uchunguzi wapate kujua kwamba ni jambo lipi. Tusispekulate kwamba ni nini. Wache uchunguzi uishe, alafu tutawapa ripoti kamili kwamba moto umesababishwa na kitu fulani.
Sawa sawa.
Kiongozi, labda umefika hapa na umesikia vipi kuhusiana na moto mpaka sasa?
Nimepata ripoti kwamba Marikiti kuna moto umewaka, na jambo la kwanza waliopata mkasa huu, Pili, nataka kutoa pongezi kwa County Government of Mombasa, Department ya Fire kwa quick response yao. Tutafanya bidii, tushirikiane na waathiriwa, tuangalie njia gani watarejea kwa biashara zao kama kawaida. Asante.
Kwa majina naitwa Mwamlevi Swaleh Abdalla, Mombasa County Fire Chief. To receive your call kwamba kuna moto hapa Mackinnon Market. Nikatuma gari yangu ya kwanza ikafika hapa within 4 to 5 minutes. Then wale wa officers wakaniambia kwamba moto ni kubwa, nikaongeza another fire truck. Then nikawapigia wasaidizi wetu wengine, watu wa port, pia wamekuja kutusaidia.
Kufikia sasa labda unaweza tuhakikishia moto umezimwa, labda mnachukua hatua gani?
Tumesha contain sasa, iliyobaki ni dumping down, kuzima ile makaa ambayo iko chini ndio tumebakisha sasa, lakini watu wangu wakifika ilikuwa iko well alight. Yeah.
Sisi ni Wasomali, akitaka kura anasema sisi ni Waislamu, akipata kura sisi Wasomali si Muislamu. Mimi naomba hawa ambaye anataka kura kesho asaidie watu yetu, asaidiwe ile mali amechomeka. Kama hakuna msaidizi, hakuna kuomba Wasomali kura. Please, kama Joho anataka watu yake aingie, kama Abdisamed anataka, kama Shahbal anataka, asaidie hao watu yetu amechomeka. Akikosa mtu yeyote kukinyaga kura, wa Somalia ameingia hiyo moto, kura wa Somalia ameingia hiyo moto. Mimi nimesema Waislamu wenzangu, asaidie hao watu yangu. Usiposaidia usikuje wa Somali kura. Please, nawapenda Waislamu wenzangu.